Za leo mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu pendwa, napenda kukukaribisha katika siku ya leo tuweze kujifunza ni namna gani ya kuweza kuhakiki cheti cha kuzaliwa. Basi kabla ya kuendelea, na kusihi usubscribe, ulike na kushare video hii kwa wengine ili waweze kujua namna sahihi na rahisi ya kabisa ya kuweza kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa. Kwa hiyo unaweza kutumia simu yako ya mkononi au kifaa chako cha kompyuta. Kwa cha kufanya unakwenda Google na kuandika RITA uhakiki. Unakwenda Google na kuandika RITA uhakiki. Baada ya hapo, baada ya kugusa hii RITA portal inafunguka na katika website yenye muonekano kama huu. Hapa kuna button ya kuregister, hapa kuna button ya kusign in. Kwa kama una account tayari utakwenda kusign in. Kwa kuwa kama hauna account ni mara ya kwanza kufungua website hii, kwa tutakwenda kwenye kuregister account. Baada ya kubonyeza register account, utapewa fomu hapa ya kuweza kujisajili. Na tatu, jinsia yako, taifa wako, email, namba yako ya simu pamoja na kujaza password. Utabonyeza register. Unashauriwa kwenda kuangalia inbox ya email yako kwa ajili ya kuconfirm registration. Kama umejaza email sahihi, basi ufungue email yako, inbox za email yako na uconfirm your registration. Kwenye inbox za email yako utakwenda kwenye update hapa. Ukiwa kwenye update utakutana na hii account, click the link below. Kwa nitagusa hii maandishi ya blue wire, nikigusa basi moja kwa moja itakwenda ku activate email yangu. Kwa hiyo baada ya email yako kuwa activated, watakwambia your email confirmed successful, go back home kwenda ku sign in. Kwa unaweza nikaenda ku sign in hapa. Kwa hiyo baada ya kulogin, huu ndio muonekano wa hii RITA portal. Sasa ili kuweza kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa, kuna huduma hapa unachagua Basic Services au Death Services. Mimi nataka kuhakiki cheti changu cha kuzaliwa, kwa hiyo nitakwenda hapa kwenye Basic Services kuomba uhakiki wa cheti changu. Kwa hiyo nitagusa hapa Basic Application. Ukigusa Basic Application, option ya tatu hapa imeandikwa Request Verification. Nitagusa hapa Request Verification. Baada ya kugusa Request Verification, kuna fomu itatokea ambayo itahitaji nijaze majina yangu kama yanavyoonekana kwenye cheti changu hiko ambacho nataka kuhakiki. Kwa hiyo utajaza kutokana na majina ya kwenye cheti chako. Namba ya simu nitajaza, mkoa niliozaliwa. Taarifa hizi zote unaweza kuzipata kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Kwa hiyo utaangalia cheti chako cha kuzaliwa unafananisha. Pia kwenye cheti cha kuzaliwa sehemu ya kwanza kabisa imeandikwa number of entry. Nitaangalia number of entry ya cheti changu cha kuzaliwa, pia nitaijaza hapa kama ilivyoandikwa. Utajaza wilaya uliozaliwa na kwa nini una hakiki cheti. Kwa hiyo hapa kuna sababu tofauti tofauti. Kuna bodi ya mikopo unataka kwa ajili ya NHIF, kwa ajili ya lendi ardhi, kwa ajili ya kisheria, kwa ajili ya uhamiaji au kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo utaangalia sababu yako hapa utajaza. Kwa kama unataka kwa ajili ya kuombea mkopo utachagua hii loan board. Hapa chini utajaza majina ya mama, mother information. Kwa hiyo jina la mama kama linavyoonekana kwenye cheti utajaza. Jina la mama la ukoo utajaza pia hapa. Jina la mama la katikati utajaza pia hapa. Baada ya hapo utabonyeza continue. Hakikisha kwamba umejaza Taarifa hizi zote kwa kuwa ni za lazima. Baada ya hapa utafika sehemu ya kuatachi cheti chako cha kuzaliwa. Kwa hiyo hakikisha cheti chako cha kuzaliwa unacho kwenye simu yako au kifaa ambacho unatumia kuombea. Then utakliki box hapa cheti cha kuzaliwa, alafu utagusa hapa kupakia hilo faili lako au kupakia hicho cheti chako. Kwa hiyo cheti changu utakwenda kuchagua cheti chako, then kitakuwa kimekaa hapa. Baada ya kupakia cheti changu nitagusa hapa continue na nitakwenda kwenye hatua inayofuata ya declaration. Declaration hapa utagusa verification information kuhakiki cheti chako kwamba utakubali na kugusa continue. Baada ya hapo system itakupa control number kwa ajili ya kufanya malipo kwa gharama ya kuhakiki cheti, na hii ndio control number ambayo unatakiwa kulipia shilingi 3000. Kwa hiyo utagusa complete na utatakiwa kufanya malipo ya cheti chako cha kuzaliwa. Kwa baada ya kufanya malipo hapa, cheti chako kitahama kutoka pending na kuhamia kwenye submitted hapa, na kitasema kama paid. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, hizi ni hatua chache za kuweza kukusaidia wewe kufanikisha maombi ya cheti. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kukituma RITA cheti chako cha kuzaliwa kwa ajili ya kufanyiwa uhakiki. Na baada ya siku 3 za kazi, yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, cheti chako kitakuwa kimehakikiwa na unatakiwa kuingia kwenye hii akaunti kwa ajili ya kukidownload. Utakikuta majibu amekuletea katika hii akaunti. Kwa hiyo utaingia hapa na kuweza kukikuta cheti chako kikiwa kimehakikiwa. Kama una swali lidondoshe hapo kwenye komenti, nitakujibu kwa wakati. Na hapo tumefika mwisho wa video yetu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kulike ili wengine waweze kujifunza mbinu mbalimbali tutakazokuwa tunaziposti kwenye chaneli yetu. Asanteni sana.